Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na kipekee kabisa sisi wafanyabiashara tunamshukuru Rais wetu Dr. John Joseph Magufuli kwa ushindi wake mkubwa aliopata. Ushindi wa kwake ni ushindi wetu sote Tanzania. Sisi wafanyabiashara tunampongeza sana. Na naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote Tanzania. Tupo makao yetu makuu ya Kariakoo. Kariakoo imejaa, biashara zipo, maduka yamejaa, mali zipo nyingi. Tunaomba sana wafanyabiashara kokote walipo waje Kariakoo tufanye nao biashara, watembee, wazunguke, tuko pamoja, tushirikiane kujenga nchi yetu. Lengo letu sisi wafanyabiashara ni kwamba tufanye biashara, tulipe kodi ili nchi yetu iweze kujengeka, na mahitaji yetu makubwa ambayo tuliyaomba na Mheshimiwa Rais ametusikiza kilio chetu aweze kuyatimiza.
Niungane na viongozi wenzangu ambao wamekwisha kupongeza kazi kubwa ya Watanzania ya kumpata rais katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Niungane nao kwa kutoa pongezi nyingi kwa rais pamoja na timu yake nzima, Mama Samia na wabunge ambao wamepata ridhaa ya kuweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Zaidi ya yote, ninachoweza kusema kama kiongozi wa wafanyabiashara ni kwamba wafanyabiashara, uchaguzi umeisha, turejee kufanya kazi. Turejee kufanya kazi ili tuweze kupata riziki na hatimaye tuweze kulipa kodi kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Lakini pia hii nadhani itamsaidia rais wetu mpendwa ambaye kimsingi alikuwa anapita kwenye mikutano yake anatoa ahadi nyingi sana, ili ziweze kutekelezeka zinatuhitaji sisi mchango wetu kwa nafasi yake. Kama wafanyabiashara tunaamini kwamba siku chache tumepata matangazo ya kwamba kuna maandamano, lakini sisi kama wafanyabiashara tunasema kazi yetu kubwa sana ni kufanya kazi, na kama kufanya kazi tunafanya kazi ambayo inatupatia riziki, mkate kwa ajili ya watoto wetu kwenda shule, lakini pia kwa ajili ya kulipa kodi. Niombe tu Watanzania na kwa ujumla wake kwamba sisi kama wafanyabiashara haya maandamano tunapinga vikali sana, kwa sababu yanatucheleweshea pia kufanya kazi. Muda wa uchaguzi umepita. Niombe tu wafanyabiashara waliopo mikoani, hususan waliopo Mbeya, waliopo Mwanza, waliopo Lindi, waliopo Songwe huko Katavi na sehemu zingine, hadi nyumbani kwetu kule kijijini Makete kabisa kule. Niwaambie tu hapa Makete, hapa Dar es Salaam pako shwari, waje tuchape kazi, tufanye biashara, tupate riziki na hatimaye tukajenge taifa letu. Kwa haya machache tu niseme tu nawatakia kila la heri, namtakia kila la heri rais wetu John Pombe Magufuli katika kutekeleza majukumu yake kwa ajili ya kulisogezea taifa letu kutoka kwenye uchumi wa kati twende kwenye uchumi wa viwanda kabisa. Imani yangu kwa neema ya Mungu tutafanikiwa kufikia kwenye uchumi wa viwanda.
Kiujumla ni kwamba tunapongeza sana mchakato mzima wa uchaguzi uliokwenda ambao hatimaye tumempata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuwa ndio rais wetu mteule. Tunapongeza mchakato mzima ulivyokwenda, ulikuwa ni wa amani, huru na haki. Wananchi wengi walipiga kura zao kwa amani, kila mmoja nafikiri alipiga kura yake na alifurahi. Ni wakati huu sasa, ndugu wa Tanzania wote kwa ujumla, wafanyabiashara, vijana, wamama, kina baba, tufanye kazi, tuepukane na kila aina ya vishawishi, sijui maandamano yote yasiwepo. Tunaomba na tunatoa rai, tufanye kazi, tumuunge rais wetu ambaye tumeona anafanya kazi nzuri sana sana.
Ningependa kuwahasa wafanyabiashara. Kumbuke kwanza tumetoka kwenye kipindi kigumu cha corona. Tulisimama kufanya biashara kwa muda mfupi, na bahati nzuri rais wetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alimjalia hekima, tumeweza kutatua corona. Hatujakaa vizuri, tumekuja kwenye mchakato wa uchaguzi miezi miwili, na yenyewe pia imetushaki kidogo. Sasa tumemaliza uchaguzi, tunamshukuru Mungu tumepita salama. Kilichoko mbele yetu ni kufanya kazi, tufanye biashara, tuweze kulipa kodi, nchi yetu iweze kusonga mbele. Masuala mengine ya kisiasa tumewacha wanasiasa, ya kitaalamu tumewachia wataalamu, sisi tumebaki na biashara ambapo tunafanya kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Asanteni sana.